Habari, karibu jikoni kwa Mama Swaumu. Kama ni mgeni hapa, karibu sana, na kama ni mwenyeji inamaanisha umesha subscribe na huwa unapata video zangu kila nikiposti. Asante sana kuendelea kuwa hapa na karibu tena. Leo tupike supu ya boga. Karibu sana, uwe nami mwanzo mpaka mwisho. Kwa mahitaji hapo nina boga na karoti, viazi mviringo, majani ya vitunguu, vitunguu maji na vitunguu swaumu. Nimeanza kwa kukata hilo boga au kukata na kutoa maganda, yani kumenya boga. Unaweza ukatumia boga lolote, kuna maboga lishe, kuna maboga ya asili, kuna maboga ambayo nje yana rangi ya orange kwenye maganda yake, kuna maboga ambayo yana rangi ya kijani, kuna maboga yenye mabaka kama hili la kwangu, mimi nimetumia na hivi. Kwa hiyo hapo nitatoa maganda yote. Kama unataka kupika na maganda yake au majani yake hili boga, basi supu yako haitakuwa ya orange au ya njano. Labda kama umetumia lile boga ambalo nje maganda yake au majani yake ni ya orange. Ukitumia na maganda kama hili la kwangu, rangi ya supu itakuwa ya kijani, yani haya maganda yata take over kwenye supu. Kwa hiyo ndio maana nimeyatoa, lakini unaweza ukala tu na maganda yake, tena yana vitamini za kutosha. Kwa hiyo nimemenya hapo vizuri, kisha nakatakata vipande vidogo vidogo ambavyo vitaenda kusaidia kuiva vizuri na kwa haraka. Unaweza ukakata unavyotaka wewe mwenyewe. Mimi nimekata vidogo dogo saizi hii. Baada ya hapo nimeweka sufuria jikoni au pan, mimi nimetumia hiyo pan, na kisha nikaweka mafuta ya kura kidogo. Unaweza ukatumia siagi. Na alipopata moto nikaanza kukaanga vitunguu maji. Vitunguu maji havitakiwi viive sana na vitatuletea ladha nzuri kwenye supu yetu. Kama unavyojua vitunguu vinatiwa kwenye mboga na vinaleta ladha nzuri, kwa hiyo na sisi vitatuletea ladha. Hapo nimetia vitunguu saumu kwa ajili ya kupata harufu nzuri kwenye supu yetu. Nimevikaanga pamoja na sasa nimeweka viazi mbatata ambavyo nimevikatakata. Viazi unaweza ukaweka kiwango sawa na maboga, vipande vya maboga. Viazi vitaongeza uzito na ladha kwenye supu. Nimeweka carrot pia kwa ajili ya kuongeza ladha kwenye supu yetu ya boga, na vipika na kuvikaanga hapo pamoja. Sasa hivi naweka majani ya vitunguu. Majani ya vitunguu ama spring onions yataongeza harufu nzuri kwenye supu yetu. Na kaanga hapo kila kitu kikaangike. Hapa ninavyokaanga sio kama kila kitu kinaiva, lakini vinakaangika vizuri. Baadaye naweka maboga. Naeka hapa maboga yanakaa mwisho, haina shida kwa sababu yenyewe tukiweka maji yatawahi kuiva kuliko vyote hivi, kuliko viazi na kuliko karoti, kwa sababu yenyewe ni laini kuiva. Kwa hiyo nimeweka hapo na kaanga pamoja. Baada ya hapo naweka pilipili manga kwa ajili ya ladha na harufu nzuri kwenye supu yetu. Yaani itazidisha ladha na harufu nzuri. Baadaye naweka maji, nafanya maji kama ndio stoku, lakini unaweza ukaandaa stoku au unaweza ukatumia supu ya nyama. Mimi natumia maji, naweka pia na Maggi ama kidonge cha supu hiko hapo. Naweka kwa ajili ya kuongezea ladha nzuri, na sijaweka chumvi popote. Kidonge cha supu hichi kina chumvi, kwa hiyo nitatumia kwanza chumvi hii. Baada ya hapo sasa nitapika mpaka kila kitu tulichokiweka humu kiive laini. Nafunika hapo tupike maboga yaive, viazi viive, karoti ziive na vitu vingine viive. Nimepika hapo kama dakika 30 hivi. Baada ya dakika 30 kila kitu kilikuwa kimeiva kama hivi. Na hapa sasa hivi tunaona karoti imeiva na maboga yenyewe pia yameiva. Tutaenda sasa hivi kusaga huu mchanganyiko wote wa maboga na vitu vingine. Tutasaga hapo kama hivyo, tutasaga mpaka visagike laini. Baada ya hapo nitarudisha kwenye sufuria kule jikoni, nitarudisha jikoni. Supu yako inabidi ionekane kama hivi, iwe kama hivi, isiwe nzito, isiwe nyepesi. Na kama unaona ni nzito sana, basi unaweza ukaongeza maji, lakini vizuri ikawa levu kama hivi. Nimeonja chumvi, nimeona ndogo kwa sababu tuliweka chumvi tu kwenye, yani tumetegemea ile chumvi ya kidonge cha supu. Kwa hiyo nimeongeza chumvi ya kawaida. Kama umeweka hapa vidonge vya supu viwili, chumvi imetosha, haina haja kuongeza chumvi. Sasa hivi naweka cooking cream. Mimi nimetumia hii coconut cream ndio nimeweka hapo kwa ajili ya kuongeza ladha zaidi kwenye supu yangu ya boga. Nimechanganya hapo.
Na supu ya boga inatakiwa iwe kama hivyo, nzuri sana. Ukinywa hii supu hauhitaji kitu kingine chochote, yani yenyewe ni chakula tosha. Mimi nimeenda kusevu kama hivyo. Kama unaona unahitaji kula na kitu kingine pembeni sawa, lakini yenyewe tu inajitosheleza na inashibisha. Na kama familia yako sio wapenzi wa maboga, kuna wale watu hawapendi kula maboga, ukipika hivi yani nakuhakikishia watapenda. Yani ni supu nzuri sana. Hapo nimefanya garnish, nimelemba kidogo huko juu kwa kutumia ile coconut cream, alafu nikavuruga vuruga ikawa kama hivi. Ilikuwa ni supu nzuri sana, chakula kizuri sana sana. Ni matumaini yangu umependa. Kama umependa usisahau kulike, kucomment, kushare, kusubscribe kwa ajili ya video nyingine nyingi za mapishi hapa hapa jikoni kwa Mama Swaumu. Hadi wakati mwingine, asante kwa kuangalia. Kwa heri.